Asante sana.
Ndio.
Wasia wangu customer care ya Mnazi Mmoja yaacheni kule kule, wengine tushapita kule, tumeyaona, tumeyasikia.
Ndio. Ndio mama. Shukrani.
Kwa hiyo acheni kule, huku mje na mapya kama ilivyo hospitali.
Naam mama. Shukrani mama.
Yale ya darasani yale ndio yaje hapa, yale ya utajiju, kwani uliambiwa na nani?
Shukrani mama.
Kwani kwa sababu na nyinyi mtapita njia hii hii, na unfortunately mnapoingia nyinyi tunawakuta kwenye wodi tunaingia nanyi ni watete kuliko wale wa kawaida.
Asante mama. Naam mama. Ndio. Naam mama. Exactly. Shukrani mama, tutafanyia.
Lakini mnapenda mbembelezwe siku ile muwe mnapetiwa petiwa, lakini nyinyi you don't pet the others. Kwa hiyo customer care kwa watu wenu, watu wote.
Shukrani. What? What?
Kuna siku moja nilikwenda kujifungua mtoto wangu wa tatu nadhani, nikapata tatizo nadhani early bleeding.
Ndio. Mhm. Aha.
Palipoisha kujifungua kwa mikiki, baada ya muda nesi ananiuliza, unaweza kusimama? Nitamwambiaje? Naweza. Kumbe anataka kitanda aweke ndugu yake.
Allah.
Nimefika mlangoni ti chini, angeniua. Sasa yale yasiwepo, yasiwepo.
Naam, inshallah tutalifanyia kazi.
Sawa ndugu zangu, mnashughulika na maisha ya watu.
Ndio, inshallah.
Tena nyinyi mna bahati, mnapokea watu wapya wanaokuja duniani. Bahati iliyoje!
Ndio.
Wengine mimi kama bibi nakuja kumuona keshapokewa. Ningependa siku anakuja mjukuu wangu nipokee mwenyewe, sijui, lakini mnapokea nyie.
Sasa. Naam.
Kwa hiyo mna bahati ya kupokea watu wapya wanaokuja duniani.
Sana.
Kwa hiyo hiyo kazi muipende, inachosha, marupurupu madogo, lakini muipende ndugu zangu. Ndio kazi ambayo Mungu amewapangia kufanya. Mimi niko hapa sipendi, na mazito chungu mzima nabeba juu ya mabega, mnayasikia mengine, lakini ndio Mungu kanipangia, nafanyaje? Inabidi nabeba na kwenda nayo. Kwa na nyinyi hivyo hivyo, sawa?
Sawa.
Haya, tumikieni ndugu zenu.
Shukrani.
Haya, asanteni sana, kila laheri, Mungu awabariki.
Haya. Asante mama.
Asante. Huku ndio kule tunakupokea, si ndio? The new lives, si ndio?
Yeah. Karibu.
Waambie nilichokuambia mnapopokea new lives.
Asante. Hawa ni wauguzi wenzangu tunaofanya kazi nao humu katika hii labor ward na daktari wetu Dr. Ahmed tukishirikiana nao. Kubwa mama amesisitiza customer care. Huu ni wimbo ambao unaimbwa kila siku. Mama anahitaji ukaribu na mapenzi ya mdomo yawepo mazuri, yasiyo ambayo akasababisha hatari kwa mama, akaja akapoteza uhai wa mtoto na mama mwenyewe. Kwa hiyo lugha nzuri ndio ambayo itamfanya mama aweze kujifungua vizuri kwa usalama na alete mtoto vizuri.
Na alete mtoto vizuri. New life mnaipokea vizuri.
Nafikiri tunafahamu aliyoyasema, tuliyasoma darasani yaje yafanywe hapa. Kwa hiyo psyche ya mama ukimweka vizuri katika lugha yako nzuri, ndio atakapojifungua vizuri na uchungu utakuja vizuri, atajifungua vizuri bila kuleta matatizo yoyote.
Yes. Yes. Yes.
Mama anasisitiza customer care.
Yes.
Ya Mnazi Mmoja yaacheni huko huko Mnazi Mmoja,
Yaachwe huko huko basi.
Yaacheni kule kule huku mje na mapya.
Haya.
Na nimefurahi nimemkuta dokta mwanamume hapa.
huku mmekuja Lumumba.
Tena bora uwakute wanaume anakubembeleza kuliko ndugu zetu ambao na wao wanafanya kazi ile ile, watakuja kuyafanya yale yale.
Wanawapenda wanaume. Yale naam,
Mtu mwanamume utapoa, jitahidi, vuta pumzi, bana kidogo, shusha sasa, anakuja mtoto hivyo. Lakini hawa utajijua kwani ilikuwaje?
umeataka alafu anasema na anasema unakuwa kofi kidogo kofi kupata haraka.
Yasiwepo wanangu, mmesikia?
Na hapa ni high risk labor ward ambapo mama ameshindwa kujifungua kawaida. Kwa hiyo tunaleta katika labor 2 ambayo ni high risk mama. Anahitaji msaada wa karibu zaidi, kama mtoto kakwama, kuna shida yote imejitokeza. Kwa hiyo katika hivi vitanda vinahusika kumsaidia mama kuweza kujifungua salama kupitia hiyo tatizo alilopata kutoka wodi namba 1 kuja wodi namba 2. Kwa hiyo karibu sana. Na hii ni Yetu ambayo ni kwa ajili ya maternity theater.
Okay. Okay.
Endapo mama imeshindikana pale,
Only maternity.
Anaingia hapa.
wamesuggest aingie theater kwa ajili ya kumsaidia mama, anaingia hapo moja kwa moja, tunapata matunda yetu mazuri.
Okay. Mna moja tu?
Kwa maternity tunayo moja ya
Ya maternity.
Kwa maternity mna moja.
maternity.
What if ikitokea wako wawili wanatakiwa kupata huduma kwa pamoja?
Zote zote ni nne.
Hapo naona tutajipanga.
Mtazima na nyingine, mtazima ya jirani.
Tutajipanga zaidi tena.
Lakini za wilaya pia zote zina maternity theater special. Matoleo yote wilaya.
Sawa, hii ya mkoa.
Ya huu mtaani. Kidogo wahi kidogo.